Akaitakasa. Mungu alifanya kazi siku 6 ya uumbaji wake, akaumba wanyama, miti, ndege na viumbe vyote. Alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, kisha siku ya saba kapumzika, akaitakasa. Sabato imewekwa na Mungu mwenyewe. Wewe mwanadamu, mbona ujifanye uko bize kuliko Mungu? Sabato ni takatifu na iheshimiwe. Hilo ni agizo la Mungu kwetu sisi wanadamu. Sabato imewekwa na Mungu mwenyewe. Wewe mwanadamu, mbona ujifanye uko bize kuliko Mungu? Sabato ni takatifu na iheshimiwe. Hilo ni agizo la Mungu kwetu sisi wanadamu. Hata juu mbinguni tutapumzika siku ya Sabato, tukisifu jina lake Mungu wetu milele zote, na itakuwa ni furaha kwa washindi wote baada ya tabu zote za ulimwengu tulizozipata. Hata juu mbinguni tutapumzika siku ya Sabato, tukisifu jina lake Mungu wetu milele zote, na itakuwa ni furaha kwa washindi wote baada ya tabu zote za ulimwengu tulizozipata. Sabato imewekwa na Mungu mwenyewe. Wewe mwanadamu, mbona ujifanye uko bize kuliko Mungu? Sabato ni takatifu na iheshimiwe. Hilo ni agizo la Mungu kwetu sisi wanadamu. Sabato imewekwa na Mungu mwenyewe. Wewe mwanadamu, mbona ujifanye uko bize kuliko Mungu? Sabato ni takatifu na iheshimiwe. Hilo ni agizo la Mungu kwetu sisi wanadamu. Sabato imewekwa na Mungu mwenyewe. Wewe mwanadamu, mbona ujifanye uko bize kuliko Mungu? Sabato ni takatifu na iheshimiwe. Hilo ni agizo la Mungu kwetu sisi wanadamu. Sabato imewekwa na Mungu mwenyewe. Wewe mwanadamu, mbona ujifanye uko bize kuliko Mungu? Sabato ni takatifu na iheshimiwe. Hilo ni agizo la Mungu kwetu sisi wanadamu. Sabato imewekwa na Mungu mwenyewe. Wewe mwanadamu, Kuliko Mungu. Sabato ni takatifu na iheshimiwe.